Naomba niwaambie tu, mnaniona hapa mbele yenu, nimekuja huku kwenye kata kwa ajili ya kufanya mambo ya polisi jamii, mambo ya ulinzi shirikishi. Sasa hivi sisi polisi sio kama zamani, tunataka kuwa karibu na wananchi. Tumesogeza huduma karibu na wananchi, na huduma ambayo nazitoa kwenye kata yangu ni kutoa elimu, elimu ya polisi jamii, elimu ya ulinzi shirikishi, kutoa elimu kwa watoto wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unafanywa kwa watoto na wanawake. Lakini niseme tu, hata sasa hivi siku hizi wakina baba wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini wanaogopa kuja kutoa taarifa. Na waombeni wanaume mnaofanyiwa ukatili na wake zenu huku. Kunyimwa tendo la ndoa pia ni ukatili wa kijinsia. Mnanyimwa chakula kina baba, mnapigwa na wake zenu, lakini mnaogopa kuja kutoa taarifa. Nawaombeni sana akina baba, msiogope. Mimi niko pale, ofisi iko pale. Unapigwa na mke, njoo niambie. Wanawake, naomba niwaambie, tuache kuwapiga waume zetu, tuwape haki zao. Amekukosea, ongeeni vizuri. Hapa shehe ameongea akisema kwamba ndoa nyingi hazidumu kwa sababu wanawake tumekuwa na midomo sana. Wanawake tupunguze midomo. Mume kachelewa, msikilize kwanza, msikilizane. Utakapoachana mume wako, watoto mnafundisha kitu kibaya sana. Familia nyingi zinasambaratika kwa sababu ndoa nyingi hazidumu. Tujitahidi wanawake, tuwe chini. Hawa ni waume zetu tumewachagua, na wenyewe wana mioyo, na wenyewe ni binadamu. Tukishuka sisi wanawake, wanaume nao watashuka, ndoa zitadumu, watoto wetu watakaa sehemu salama. Naomba niongee kuhusu watoto. Watoto wanafanyiwa ukatili mbaya sana wa kijinsia. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, lakini sababu ni sisi wazazi. Wazazi hatukai karibu na watoto. Wazazi hatuongei na watoto. Wakina mama sisi ndio wenye uchungu, ndio tumekaa leba, tunajua uchungu wa watoto. Tusiwaachie wakina baba watoto. Nadhani mnaona mambo mengi sasa hivi, unakuta baba mzazi kamlawiti mtoto wake, kambaka mtoto wake. Kwa hiyo naombeni wazazi, wakina mama, tuongee na watoto sana. Usiogope kuongea na mtoto. Fanya mambo yako, muite mtoto, muulize umesoma shuleni, umefanyiwa nini? Muhoji mtoto, mkague mtoto. Watoto wetu wanafanyiwa mambo mabaya, wanaogopa kusema. Sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume wanalawitiwa. Kuna kesi nyingi sana zimetokea, tumezisimamia. Kuna watu wamefungwa kwa ajili ya kulawiti watoto. Hivyo na wasihi wazazi tuwe karibu na watoto. Watoto nawaombeni. Mimi ni afande wenu. Kuna wanaonifahamu? Naitwa nani? Nashukuru sana kwa sababu napita sana kwenye shule kutoa elimu. Naombeni mkifanywa kitu kibaya njooni mniambie. Mimi ni mama yenu, mimi ni mlezi wenu, na mimi nina watoto, na mimi roho inaniuma mambo mnaofanyiwa. Nimeacha kupumzika leo ni Jumapili kumpikia mume wangu, nikasema hapana, nakuja kuongea na watoto. Pia naomba wazazi, watoto sawa wasome shule, lakini mkumbuke kuna elimu ahera. Mtoto aende shule mpaka saa 9 mpaka saa 10, akija aende madrasa. Mtoto akiwa na maadili ya dini, mtoto akiwa anasoma dini haswa Qur'ani, kwa mimi ninavyoamini, atakuwa na maadili. Wataacha kuvuta bangi vijana, wataacha kutumia madawa kulevya. Mimi najua maadili yanapatikana kwenye dini, kwenda kusoma. Someni shule, msiache kusoma shule, lakini kuwe na muda pia wa kwenda kusoma elimu ahera. Baada ya kuongea hayo, kutokana na muda, naomba nitoe shukurani. Niseme pia nashukuru sana. Najua leo kuna kitu nimekipata kutoka huku, dua niliyoipata na imani sana. Asanteni, asalamu alaikum.
Haya, shukran sana Afande Mwajuma.